Wanawake katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wametakiwa kuwa na utamaduni wa uchunguzi wa mara kwa mara kwa maradhi ya saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi ili kubaini mapema dalili za awali za magonjwa hayo ambayo yamekuwa chanzo cha vifo kwa wanawake hapa nchini. Taarifa zaidi na Novatus Makunga kutoka Arusha.
Wito huo unatolewa na wadau wa huduma za afya wanaoendesha kambi ya uchunguzi wa maradhi bure ya saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi pamoja na afya ya akili na elimu ya lishe kwa wanawake wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu iliyoandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Arusha. Halmashauri ya wilaya ya Arusha ni miongoni mwa halmashauri mbili zilizoko wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Kwa hiyo nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapimwa mapema kabla ugonjwa haujakuwa hautibiki. Na kutokana na kwenye familia mimi mwenyewe nimekuwa affected na ugonjwa huu wa kansa, nikaona ni vizuri nikasaidia jamii.
Kwa upande wao, wataalamu wa afya katika halmashauri hiyo ya wilaya ya Arusha wameeleza athari za kuchelewa kubaini saratani katika hatua za awali pamoja na athari za kuchelewa kupata mapema matibabu ya afya ya akili.
Lakini tunapoacha kuchunguzwa, hamna dalili yoyote utakayoiona bila kuchunguzwa. Kwa hiyo unapochunguzwa ukagundulika una dalili za awali, unatibiwa na unapona. Lakini unapochelewa kutibiwa, inakwenda sasa kwenye kula mionzi na kula hizo dawa kwa ajili ya kuchoma hizo seli ambazo chembechembe ambazo zimebadilika.
Kupata maradhi kama saratani lazima itavuruga utulivu wa akili, itakufanya uone maisha yashakuwa mwisho, itakufanya uone kwamba kesho tena haipo. Na watu wengi ambao wanapitia hizi changamoto wanapitia changamoto sana za kisaikolojia. Atajihisi tena hana thamani, atajiona tena ashapoteza mengi, na mwisho kuna wengine wanaamua kujimaliza mapema hata kwa kujiua kabla mambo mengine hayajaendelea. Kumbe akipata tiba mapema angeweza kupata msaada zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha, Suleiman Msumi, ameeleza jitihada zinahitajika zaidi za kuelimisha jamii umuhimu wa kupima afya mara kwa mara.
Uliopitukia ambapo inapelekea mpaka mtu kujitoa uhai na kukata tamaa na maisha. Hivyo basi tumeona siku mbili hizi tuwe na package kubwa ya kuweza kulielezea swala hili la kutoa ushauri, lakini pia hata tiba, kuanzishwa tiba kwa wale ambao watakaothibitika kwamba wana tatizo la afya ya akili.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.